Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani muda huu ni kuhusiana na kile ambacho wameweza kukisema Yanga Sports Club kuhusiana na swala la Feisal Salum kurejea kambini. Hii ni mara baada ya Feisal Salum kuweza kushindwa kesi yake dhidi ya waajiri wake hao ambao ni Yanga Sports Club. Mapema mwishoni mwa wiki iliyomalizika siku ya Ijumaa tuliweza kulishuhudia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF kupitia kamati ya hadhi na sheria kwa wachezaji, basi waliweza kutoa tamko zito kwamba shauri ambalo lilikuwa likimkabili Feisal Salum pamoja na Yanga Sports Club, ambapo Feisal aliweza kuishtaki Yanga Sports Club kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba yeye mwenyewe aliweza kuvunja mkataba na klabu hiyo ya soka Yanga Sports Club. Sasa kutokana na Yanga kushinda kesi hiyo kwa mara ya kwanza, basi Feisal akaweza kuomba mrejeo wa kesi hiyo, na mrejeo wa kesi hiyo umeweza kutoka siku ya Ijumaa na Feisal Salum ameweza kushindwa kesi tena. Kwa hiyo kwa mujibu wa TFF bado inamtambua Feisal Salum kama mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Na mara baada ya hapo siku ya leo tumeweza kumshuhudia Feisal Salum akiambatana na Jasmine Razak na wameweza kwenda TFF kwa ajili ya kuomba Feisal Salum avunje mkataba na klabu ya soka Yanga. Kwa hiyo kupitia Jasmine Razaki ambaye ndiye anaonekana kuwa mwanasheria mpya wa Feisal Salum, basi wametinga TFF kwa ajili ya wamepeleka barua ya kuomba kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga. Yani Feisal anataka kuvunja mkataba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kumbuka Jasmine Razaki ndiye aliyekuwa mwanasheria wa Simon Epigodi Msuva wakati akipigania haki yake na klabu ya soka ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo Feisal ameweza kumtumia mwanasheria huyu Jasmine Razaki kwa ajili ya kupigania haki yake dhidi ya waajiri wake Yanga Sports Club. Sasa mara baada ya hili kutokea, kupitia Yanga Sports Club wameweza kutoa taarifa kwa umma, ambapo taarifa hii inamtaka Feisal Salum kuripoti kambini mapema kwa sababu bado ni mchezaji wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kupitia mitandao ya kijamii Yanga Sports Club wameweza kutoa taarifa inayosema hivi: taarifa kwa umma. Klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kuwa imepokea maamuzi ya mrejeo ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kuhusu suala la mchezaji wetu Feisal Salum Abdalla. Baada ya kupokea maamuzi hayo, klabu ya Yanga imemwandikia barua Feisal Salum kumtaka aripoti kambini haraka iwezekanavyo na kuendelea kuutumikia mkataba wake kama mchezaji halali wa Yanga mpaka tarehe 30 mwezi Mei 2024 kama ilivyoamuliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF. Aidha, klabu ya Yanga iko tayari kumpokea Feisal Salum na kumjumuisha kwenye kikosi na kwa kuzingatia sera na utaratibu wa klabu ya Yanga katika kuwaongezea mikataba wachezaji wake wanaofanya vizuri. Uongozi wa Yanga uko tayari kuendelea na mazungumzo na Feisal Salum Abdalla na wawakilishi wake juu ya kuboresha mkataba wake kama wataridhia. Mwisho, klabu ya Yanga inapenda kuutaarifu umma kwamba iko tayari kumruhusu Feisal Salum Abdalla kuondoka klabuni hapo kwa kuzingatia matakwa ya mkataba na utaratibu wa sheria za uhamisho wa wachezaji zinazotambulika na TF pamoja na FIFA. Ikiwa pia kuna klabu yoyote inahitaji huduma ya mchezaji huyu, klabu ya Yanga iko tayari kufanya mazungumzo wakati wowote. Imetolewa na mtendaji mkuu tarehe 6 mwezi wa 3 2023. Hao ndio Yanga Sports Club wameweza kutoa taarifa hiyo wakimtaka Feisal Salum arejee kambini, lakini watamruhusu Feisal kuondoka kama atafuata taratibu zote za uvunjaji wa kimkataba zinazotambulika na FIFA pamoja na TFF. Bila kusahau klabu ya Yanga iko tayari kukaa mezani na klabu yoyote ile itakayohitaji huduma ya Feisal Salum. Hiko ndicho kilichojiri kuhusiana na Yanga kumtaka Feisal Salum kurejea kambini. Kama ni mdau wa michezo, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na hiki kinachoendelea. Nini maoni yako, ni mtazamo? Asante, bye bye.